Wanasema usimdharau usiyemjua, but let me tell you, usimdharau mtu ambaye unahisi unamjua. Yaani najua unahisi kama vile unanijua sana, alafu unanichukulia poa kwamba huyu Thomas namfahamu, amesoma sehemu fulani, namfahamu anaishi sehemu fulani, anafanya kazi fulani, namjua baba yake, namjua mama yake, kwa hiyo I know this person. Maybe unanijua, unahisi kama vile huyu si kaka yangu tu, huyu ni mdogo wangu, kwa hiyo mtoto wa dada huyu, mchukulia poa. Alafu kitu ambacho ukijui ni kwamba hujui mpango ambao Mungu anao na mimi, yaani haujui kesho yangu. Kwa hiyo kuna uwezekano unahisi unanijua sana saizi, unajua madhaifu yangu, ukataka unidharau kupitia hayo. Please don't do that. Ukisoma Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Joseph. Ndugu zake walimdharau, ndugu zake walihisi kama vile wanamfahamu sana Joseph, wakajua Joseph atafika wapi. Tunajua kwamba anapendelewa na baba, ametengenezewa koti la rangi nyingi, so if we take his coat of many color then it will be nothing. Wakamchukua Joseph wakamtupa. Actually walipomtupa wakaona kumtupa sio tu sawa, wakamuuza Misri. Joseph akauzwa, wakajua Joseph ashapotea, wakapeleka taarifa kwa babake kwamba Yusufu amekufa. Babake akalia, ndugu zake wakajua wamemalizana naye, but what they didn't know, walijua wanamjua Joseph, lakini hawakujua mpango wa Mungu juu ya Joseph. Miaka kadhaa mbeleni, Joseph akawa ndo mtu aliyewatoa na kuokoa katika njaa iliyotakiwa iwaue. Kwa hiyo katika maisha yako, sawa, usimdharau usiyemjua, sababu huwezi jua ni mtu aina gani au huwezi jua ni nani, lakini pia nakwambia cha muhimu zaidi, usimdharau mtu ambaye unahisi unamjua. Najua kwamba unahisi unanifahamu, but don't kabisa, yani the fact kwamba you think you know me, don't let it underestimate you, kwa sababu you have no idea what I'm carrying inside me. You have no idea the plan that God has for me, and this works for anybody. Yani mtu yoyote utayemuona ukahisi kama unamjua sana, respect those people. Hujui kesho ya mtu, yani the fact kwamba hujui kesho ya mtu, na pia hata usiruhusu mtu yeyote akudharau wewe pia, kwa sababu they don't know your tomorrow. Matter of fact, sometimes even you don't know your tomorrow. Kwa hiyo usijidharau. Kuna kitu Mungu anacho ndani yako ambacho hicho kitu if you find time na ukamruhusu Mungu akufanikisha ukakifikia hicho kitu, it's amazing. So in life don't do this one thing. Usimdharau usiyemjua, lakini cha muhimu zaidi usimdharau mtu ambaye unahisi unamjua. Those are most dangerous, kwa sababu unaojua unahisi kama vile nothing new this person, but watakusurprise. And stay blessed. I love you.